Tumerudi tena mpenzi mtazamaji, nimekuletea tamthilia mpya nyingine nzuri inaitwa Penzi Upofu. Katika jiji fulani hivi, jiji zuri nchini Marekani, aliishi binti mrembo anayeitwa Amani. Amani alikuwa na maisha mazuri, alikuwa katika familia ya heshima na ustaarabu, lakini alijua kuwa wazazi wake walikuwa na ndoto kubwa kwake kwamba amuoe mwanaume aliye na hadhi na utu na uzuri na mafanikio ya kifedha. Hivyo wazazi wake waliamua kumtafutia mchumba ambaye alikuwa na maadili ya juu, anayeishi kwa kujitolea na ambaye alikuwa mkarimu na mwenye heshima na mwenye mafanikio. Lakini Amani bwana, Amani alikuwa na hisia za mapenzi kwa mtu mwingine kabisa, kijana mmoja hivi mtanashati anaitwa Daniel, ambaye alikuwa na mvuto wa kipekee na aliishi maisha ya furaha na starehe, ingawa alikuwa na tabia ya kutokuaminika. Daniel hakuwa na tabia njema kama huyo mchumba mwingine ambaye wazazi wa Amani walimtafutia. Amani alimkataa mchumba aliyechaguliwa na wazazi wake, akisema anampenda Daniel na hataki kuolewa na mwanaume mwingine. Alijua kuwa wazazi wake wanataka kumtawala, alichukia. Alikuwa siku zote hali chakula nyumbani, wakizungumzia tu habari za kuolewa, anaondoka na kukasirika, saa nyingine kuwajibu vibaya wazazi wake. Alifikiria kuwa wazazi wake wanataka kumtawala, lakini alisisitiza kuwa yeye ndiyo atakayechagua mpenzi wake mwenyewe, maana maamuzi ya maisha ni yake mwenyewe na kuishi ataishi yeye, na huyo mwanaume ataishi naye yeye, hataishi na wazazi wake, yupo wamuache wachane na yeye, ashakuwa mtu mzima, anaweza kuchagua mtu yote anayemtaka. Wazazi wake walisikitika sana na walikasirika kwa maamuzi ya binti yao, lakini alijua kuwa Amani alikuwa na mwelekeo wa mapenzi, hisia zilimtawala na hakufikiria vyema. Walijaribu kumshawishi kuwa mapenzi ya kweli hayajengwi kwa misingi na mvuto wa nje. Umezama kwenye mapenzi, hizo ni limbukeni za ujana. Mapenzi yanajengwa kwa heshima, uaminifu, uongozi wa familia na mustakabali bora wa maisha yenu. Lakini Amani alikataa kwa hasira, alikataa kata kata na akakubali kuolewa na mchumba ambaye alichaguliwa kwa sababu ya shinikizo la wazazi wake. Ndoa ya Amani na mchumba wake ambaye alijulikana kama jina la Eric ilifanyika kwa sherehe kubwa. Hata hivyo, Amani alijikuta akifanya ndoa kwa kisingizio cha lazima na alikataa kumwonyesha upendo wa dhati wa mumewe. Alijua kuwa moyo wake ulikuwa kwa Daniel, lakini alijua pia kuwa aliishi na uamuzi wa kutoelewa kwa wazazi wake. Eric alikuwa na mume mnyenyekevu na mstaarabu na alijitahidi kumthamini Amani, lakini aliona wazi kuwa mkewe ya kumthamini kabisa kama anavyostahili heshima kama mume. Hata hivyo, Amani alikosa kuona kuwa Daniel ambaye alionekana kuwa mwanaume wa ndoto zake hakuona, yani mapenzi alimpofusha kiasi kwamba hakuona tabia mbaya ya mchumba wake ya kutokuwa mwaminifu, kutokuwa na tabia mbaya, kutokuwa mkweli, kumchiti, anatembea na wanawake wengine, lakini alizama tu kwenye mapenzi na kukubali hivyo hivyo. Lakini Daniel alimuonyesha upendo kwa nje. Alikosa uaminifu na alikuwa akimdhihaki Amani kwa kumtumia kwa faida yake mwenyewe. Alikuwa anamtumia tu, alikuwa hana kama lengo naye, alikuwa anamdanganya na kumficha mambo mengi mabaya ya nyuma. Baada ya muda, Eric aligundua kuwa Danieli alikuwa msaliti na mdanganyifu, akijua kuwa alikuwa akimwacha Amani na kumuibia kwa siri, alikuwa anamuibia pesa, alikuwa anadate na wanawake wengine huko kisiri, saa nyingine anamuonyesha wazi wazi, lakini Amani alizama tu kwenye mapenzi ya kujali hayo yote. Eric alijuta kuwa Amani alikuwa akimpenda Daniel na alijivunia kumvumilia mkewe. Alimvumilia licha ya yote, alimvumilia sana kwa kuwa alimpenda sana. Alijua kuwa alikuwa na mke ambaye alikuwa akipitia machungu na shinikizo la familia, lakini alikuwa na mapenzi ya kweli kwake. Alimvumilia, alijua ipo siku atabadilika. Amani aliguswa sana na kugundua kuwa Daniel alikuwa akimcheka na kumtumia.
Na alijikuta kumkataa Eriki. Alijutia sana kumkataa Eriki baada ya kugundua kuwa mchumba wake Daniel ni mtu mbaya sana. Alijuta, akasema, jamani, nimependa kitu gani mimi? Najuta kupenda. Kwa nini hata nilipenda? Nimependa mpaka nimepofushwa kiasi hichi. Haya ni mapenzi upofu jamani. Alimwomba msamaha Eriki kwa kuto kumthamini mapema na kumwambia kuwa alikosea kumchagua Daniel. Eriki aliguswa sana na maneno ya mkewe na alikubali kumsamehe kwa kuwa alimpenda sana. Walikubaliana kuanzisha maisha mapya yenye furaha, upendo na amani na uaminifu. Wazazi wa Amani walimshukuru kwa kugeuza mawazo yake na kumwelekeza kuwa walimchagulia Eriki ni kwa sababu walijua ni mtu wake na maadili yake. Je, angekuwa Daniel angemvumilia kwa yoyote au mwanaume mwingine? Walikuwa wamejua kuwa Eriki tangu akiwa mtoto na walimjua kuwa alikuwa mume bora kwa binti yao, kwa maana walikuwa wamemchunguza tangu akiwa mtoto, wamekuwa makuzi ya pamoja, na walijua kuwa huyu kijana atamfaa sana huyu binti. Amani alijivunia kuwa na mume mwema na alijuta kuwa na upendo wa kweli kwa Daniel. Siku moja Daniel alipanga kufanya jambo baya kwa wazazi wa Amani. Alienda nyumbani kwa kina Amani na kuvamia usiku akiwa na vijana watatu wakiwa wamevaa maski na kuvamia usiku na kuingia kwenye chumba cha wazazi wa Amani na kuiba fedha zote walizonazo. Wazazi wa Amani walishtuka walipomuona na kutaka kumshambulia. Daniel aliwaua, aliwakamata na kuwashambulia na kuwaua. Aisee, Amani aliamka na kuona hilo tukio, alikimbia na kuanza kupiga kelele kuita majirani, wezi! Alilia sana, lakini wezi wale, baada ya watu kufika pale, wezi walikimbia, waliacha fedha, lakini wazazi wa Amani walikuwa tayari wamekwisha fariki. Amani alilia sana, alisikitika, akasema hivi mapenzi ndio yamenifikisha huku jamani, najuta kupenda, mapenzi ni upofu. Hivi mwanaume niliyempenda ndo amenifanyia hivi, ndo ameniibia kweli? Kumbe alikuwa na lengo, alikuwa na mimi anipendi, kumbe alikuwa na lengo la kuiba fedha kwa wazazi wangu. Jamani, wazazi wangu wamekufa, sasa nimebaki yatima. Alilia sana Amani, lakini Eriki alimkumbatia na kumwambia, usijali mke wangu, mimi nipo pamoja nawe, mimi nitakuwa mzazi wako wa pili, usijali, mimi niko pamoja nawe, sitakuacha siku zote za maisha yangu, na tutajenga familia bora yenye furaha, amani na upendo, usijali. Eriki alimfariji Amani kila siku, alikuwa akimfariji na hatimaye Amani maumivu yakaisha na wakaendelea na maisha yao. Alimuomba sana msamaha. Eriki akamwambia, nisamehe, nisamehe sana, najuta kupenda. Sasa ninakupenda wewe na nitakupenda maisha yangu yote. Hadithi yao inatufundisha kuwa tusiwe tunazama kwenye dimbwi la mapenzi, tusiwe tunapofushwa na mapenzi. Mapenzi ni ujinga. Tufikirie mustakabali wa maisha yetu na si kuzama na milimbukeni na mihemko ya mapenzi. Asante.